Yes, hayo yalikuwa ni mechi za Taifa Stars ambazo leo atashuka dimbani kule Zambia. Tukija sasa kwa hapa Tanzania, tunaizungumzia timu ya Simba Sport Club.
Naam.
Jana kama sio jana, juzi viongozi wa Simba waliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kusema kwamba Mo Dewji zile hela anazozitoa zile bilioni 20 baadaye anazitaka tena, yani zirudi tena kwake. Wewe kwa upande wako, je, unahisi yule aliokuwa anaongea pale alikuwa ni sahihi? Je, huko nyuma alikuwa wapi muda wote mpaka anakuja kusema kipindi cha hivi karibuni ambapo tetesi zinasema kwamba ameambiwa jiudhuru namna gani? Vipi kwa upande wako imekaaje?
Sakata la Mo na Simba, Mo na viongozi wa Simba limekuwepo kwa muda mrefu. Tumekuwa tukisikia hizi mambo kwa muda mrefu sana na mwisho wa siku tumeshindwa kupata majibu yake. Mimi sioni kama ni muda sahihi wa viongozi kutoka na kuanza kutoleana maneno ya kashfa kwamba huyu hakustahili, huyu ndo amestahili, labda huyu anahujumu timu, huyu anakula fedha. Nafikiri ungekuwa ni muda sahihi wa kujijenga kwa sababu takriban misimu mitatu wamepoteza kila kitu. Wamepoteza kombe la NBC Premier League mfululizo dhidi ya Yanga, lakini pia wameshindwa kumaintain hata nafasi ya pili kwa msimu huu. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi kwa wao kuanza kubishana na kuzozana. Nafikiri ilikuwa wakati sahihi kwa wao kukaa chini na kuelekezana, bana, tumekosea sehemu moja, mbili, tatu, tufanye hiki na hiki ili msimu unapoanza mwaka 2024-25 tuwe bora na tuweze kuleta ushindani ligi ya ndani, lakini nje pia kwenye klabu bingwa.
Kwa upande wako wewe kama mchambuzi, huko akikuwa Try Again, huko akikuwa Mangungu, unahisi yupi achie ngazi, yupi abaki kati ya wawili hawa?
Kila mtu ana umuhimu wake. Ukimzungumzia Try Again, kuna kitu ambacho anakiofa akiwepo Simba. Ukimzungumzia Mangungu pia kuna kitu anakiofa akiwepo Simba. Lakini kitu ambacho natamani ni wasii, labda viongozi wana uwezo mkubwa, lakini kuna namna wanashindwa kutumia uwezo wao. Ni kama wanabweteka na kuridhika na kile ambacho kinapatikana, kwa sababu kiongozi mzuri ama kiongozi ambao anapenda maendeleo hawezi akaridhika na kile ambacho kinaonekana. Mpaka sasa hivi Simba imeonekana kushuka chini na haipandi hata kwa asilimia yoyote. Kwa hiyo kama viongozi wanatakiwa wakae chini watumie uwezo wao walionao, Mangungu pamoja na Try Again. Mimi siungani na wale ambao wanasema wapishe kwenye timu. Mimi naamini watu wakikaa chini wakajenga mawazo yao vizuri wanaweza wakatuletea kitu bora, kwa sababu wote wana uwezo.
Kwa upande wako unahisi kwamba tatizo la Simba lilianza baada ya wale wachezaji wa mwanzo kuondolewa kati ya Jean Baleke na Moses Phiri kuondoka pale Simba, ndo changamoto za Simba zilipoanzia, au unahisi tatizo lilikuwa wapi kati ya kocha Benchika au viongozi wa Simba?
Tatizo la Simba lijaanza msimu wa msimu jana, limeanza toka msimu juzi. Tumeona mafarakano kati ya bodi ya Simba pamoja na Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa Simba kipindi kile. Lakini tukatoka hapo tukaona mafarakano kati ya Simba na Haji Manara, Haji Manara na CEO Barbara Gonzalez, mambo yakaanza kama hivyo. Na siku zote wanakuambia ili uone timu inafanya vizuri lazima kuwepo na uongozi imara. Uongozi ndio kila kitu. Sasa uongozi ukianza kutoelewana, ina maana hata huku chini kinachoshuka kitashuka ambacho sio sahihi, sio bora. Na ndio tulichokiona, wanasajili wachezaji ambao hawana viwango ama hawana hadhi ya kuichezea Simba, na mwisho wa siku anacheza 2 3 4 5, watu wanapiga kelele kwamba hafai, hafai, hafai. Kwa hiyo wanatumia hela nyingi kusajili wachezaji ambao hawana hadhi ya kuichezea Simba, na mwisho wa siku wanatumia hela nyingi kuvunja mikataba yao na kuwaondosha. Mwisho wa siku timu inaingia kwa kupata hasara, haipati chochote kile ambacho walitamani mashabiki wakione kwamba Simba yetu ndio hii hapa na usajili unafanya huu hapa na tunategemea kufanya 1 2 3.
Tetesi zinasema kwamba Barbara Gonzalez anarudi tena Msimbazi. Je, unaiona wapi Simba ikiwa na Barbara?
Kwa vyanzo vyangu halisi ambavyo kwa za ndani ambazo nimepata ni kwamba Barbara Gonzalez hawezi kurejea Simba tena.
Kwa nini?
Yaani hiyo ni kama ndoto. Ni sawa uombe kuokota embe chini ya mnazi. Barbara kutokana na kile ambacho amekipitia Simba, kwake yeye atamani tena kuja kufanya kazi kwenye klabu ya Simba, na anahisi kwamba wao kama viongozi wanaweza wakatafuta tu mtu ambaye ni sahihi pia, ambaye anaweza akafanya kazi kama alivyokuwa anafanya yeye na akawafanyia kazi, ila kwake yeye hajafikiria bado kujiunga na Simba.
Nini kifanyike kuirejesha Simba imara, Simba ambao ya miaka mitatu nyuma walikuwa wanachukua vikombe? Je, unahisi kitu gani viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba wabadilike ili waweze tena kurejea kuchukua makombe NBC Premier League?
Mashabiki wa Simba wanachokitaka ni kuiona Simba yao ikiwa bora. Kwa Kama viongozi wana jukumu la kuhakikisha wao kwa wao wanakaa chini, kwa sababu mzozo mkubwa unaanzia kwao. Wakae chini wapangilie mambo yao, na kama kuna kiongozi ambaye anaona hawezi kuendana na kasi ya timu, anaweza akakabidhi mikoba akawapisha watu wengine ambao wana uwezo wakafanya kazi ili kuiletea timu maendeleo. Kwa hiyo hicho ndio wanatakiwa kukifanya, na wanatakiwa kufanya mapema, kwa sababu dirisha la usajili ndio hili, na siku si nyingi hapa ligi inarudi na michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika inarejea. Kwa hiyo wanapaswa kuhakikisha wanatibu matatizo yao ambao wako nayo, lakini wahakikisha wanafanya usajili makini kwa kuwaleta watu makini ambao wataisaidia timu kufikia malengo.